Miongoni mwa watu ambao wamepatapo kuhudhuria kwenye tamasha hili siku ya leo ni wenyeji ama wadau wa jiji hili la Morogoro, na pembeni yangu hapa ninaye mmoja. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, habari?
Salama. Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, jitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani?
Okay. Mimi naitwa Neema Kasote kutoka pale Dizzim FM. Tumekuja leo kuungana na mwenzetu kwa ajili ya kufanikisha swala lake.
Mashallah, Rehema Kasote. Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, ni kitu gani ambacho kimekusukuma leo ukaamua kuacha shughuli zako za pale Dizzim anakuja kujumuika na Bwana Abdul Hamidi Fanani katika siku ya leo?
Okay. Kimoja ni kwanza tunapozungumzia watoto yatima ni watu ambao tunatakiwa tuwakimbilie, tuwathamini, tuwajali. Kwa hiyo hata alipokuja kutupa mwaliko akatuambia kuna swala kama hili, tukaona mimi ni binadamu, sijui leo kesho watoto wangu watakuwaje, ama mimi mwenyewe leo niko labda kesho na kesho kutwa wazazi wangu hawatokuwepo, nikishakuwa katika lile fungu la kuitwa yatima, nani atanikimbilia? Sifahamu. Kwa hiyo hata mimi nikaona na wajibu wa kuwakimbilia watoto ambao wako leo wanahitaji kupewa faraja, wanahitaji kufarijiwa, kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia basi na wao tukawasaidia.
Katika mambo ambayo ametukusanya siku ya leo hapa kwenye ukumbi huu wa NK Social Hall ni kuja kuwafariji watoto hawa ambao wamesahaulika katika jamii. Nyinyi kama Dizzim FM nafikiri ni watu ambao mmekuwa mkitoa support kuanzia kwenye maandalizi mpaka siku ya leo. Kitu gani special ambacho mmekiandaa kwenye kuwafariji watoto hawa siku ya leo?
Okay. Kitu special tumeandaa, kwanza kuna zawadi pia kwa ajili yao. Watawapatia zawadi kwa ajili yao kama timu ya Dizzim na viongozi. Kuna zawadi zao tutawapatia, ndio kitu ambacho tumeona licha ya kuja kuwafariji basi chochote pia ambacho Mungu ametujalia waweze kukipata siku ya leo.
Neno ambalo ungependa kumwambia mtazamaji wa Thamarat ambaye anakutazama hivi sasa ni kipi?
Kikubwa ambacho mimi nitaka kuambia watazamaji, huwa tunatumia ile lugha kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa hiyo unapomsaidia mtoto yatima umetoa sadaka ambayo si lazima ulipwe leo, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaona kwa kile ambacho umekifanya. Huo ndio ujumbe wangu wa leo.
Kutoa ni moyo na wala si utajiri. Hayo ni moja kati ya maneno ya mdau wetu siku ya leo. Pia ni mtangazaji katika media moja kubwa sana katika jiji hili la Morogoro, Dizzim FM. Maneno ambayo ametoka kutukamilishia hapa. Bado tupo na wapo wadau wengi na wasanii mbalimbali ambao tutakuwa nao siku ya leo. Sasa pembeni yangu hapa pia naye mdau mwingine ambaye amekuja kusapoti jambo hili siku ya leo. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, unafahamika kwa jina la nani?
Aisee, mimi nafahamika kwa jina la Ramadhani Salum Magara. Mimi ni mdau, pia ni mwandaaji wa shughuli hii kwa namna moja nyingine, nikishirikiana na shehe wangu bwana Abdul Hamidu. Tuko pamoja hapa.
Ikiwa kama mwandaaji wa shughuli hii, tunafahamu kwamba maandalizi ya kuandaa mambo makubwa kama haya yanakuwa na changamoto nyingi sana sana sana. Miongoni mwa changamoto ambazo mmekuwa mkizipitia kwenye kulifanikisha jambo hili ni zipi hasa?
Sawa sawa. Bwana, kuna changamoto kubwa ya msingi hapa ni mwitikio tu wa wadau mbalimbali kuomba kusapoti. Kama unavyojua swala hili la watu yatima maana ni swala la watu wote, alibagui, na hawa watoto wanahitaji msaada mkubwa sana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunapitia changamoto ya mwitikio tu wa watu wadau mbalimbali kuja kusaidia, lakini tunashukuru mpaka tumefikia hapa, maana tumeliandaa vizuri kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mwitikio wa wadau ndio ambao unahitajika kusapoti majambo haya yazidi kuwa endelevu. Hilo ni mara ya pili limekuwa lenye kuandaliwa tamasha hili, lakini pia bado atazidi kuendelewa. Hivyo wewe mdau wa Thamarat TV ambao unatazama hivi sasa, basi wakati mwingine atakapokuwa anaandaliwa unaweza kuongeza nguvu yako ili mradi kuhakikisha mambo haya yanakwenda katika hali na mustawa wa aina yake. Sasa ikiwa kama mdau na mwandaaji wa tamasha hili, kitu gani ambacho kimekupa hamasa zaidi kafika hatua nayo ukaongeza nguvu yako kuhakikisha jambo hili linafika sehemu ambayo leo umefika?
Ni kweli kwa sababu tunajua kabisa kwamba watoto yatima si watu wa kutengwa, tukaa nao pamoja. Kwa tumeingiwa na huruma kwamba kama jinsi tulivyoamrishwa katika dini kwamba inabidi hawa watu tusiwatenge, tuwe nao pamoja. Kwa sisi tukaguswa, tukaona kwamba tuandae shughuli ambayo tutakaa nao pamoja, tutakuwa nao pamoja na kila kitu kwa pamoja. Kwa mguso mkubwa ni kwamba tumeamua tukae nao pamoja, tuwape burudani na wao wajisikie kama binadamu, ni watu ambao hata dini imetuongoza tukae nao pamoja, tushirikiane nao. Ndio kitu cha msingi ambacho sisi kimetugusa sana hicho.
Nikushukuru sana kwa nafasi yako.
Haina shida bwana. Asante sana.
Mtazamaji wa Thamarat TV, ni miongoni mwa matukio na wadau mbalimbali ambao wamekuja kuhudhuria kwenye ukumbi huu wa NK Social Hall. Lengo ni kuwafariji watoto ambao wamesahaulika katika jamii, watoto yatima. Mimi naitwa Rahim Daru, bado tupo na watu mbalimbali ikiwemo wasanii, wadau, wasanii wa ndani ya kaswida na nje ya kaswida. Leo tutakuwa nao hapa. Nyuma kamera ni Omar mwana wa Salum. Nikusihi usitoke, baki hapo hapo mpaka mwisho wa tamasha letu siku ya leo.